إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala pamoja na kumhimidi yeye, pia kumtakia sala na salama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Tukiwa tumo katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao unaegemezwa, unanasibishwa na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa katika mwezi huu. Tukisema hivi tukiwa tunakusudia kwa maana hakuna hadithi iliyokuwa sahihi wala aya katika Qur'ani yenye kuelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa katika mwezi huu, bali hata wale wenye kufanya jambo la bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, vitabu vyao wanavyokuwa wanavyovisoma wakati wanasherehekea mazazi ya Mtume sallama, iwe ni kama cha mlango, sijui mlango wa kwanza, mlango wa pili, sijui mlango wa sita, kwamba ni kiamu Mtume sallama anafika, watu sasa wasimame. Vitabu vyao wenyewe pia vinaelezea hivyo kwamba pia Mtume sallallahu alaihi wasallama hajazaliwa katika mwezi wa mfungo sita. Wakhtulifa fi ami wiladatihi wa fi shahriha wa fi yawmiha ala ikhtilafi alaqwali almarwiya. Wanasema kwamba kwa hakika kumepatikana ikhtilafu kubwa juu ya mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliozaliwa na mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliozaliwa na siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliozaliwa, kwa kauli nyingi zilizokuwa zimepokelewa. Lakini pamoja na maelezo yote hayo kwamba iliyokuwa sahihi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amezaliwa katika siku ya Jumatatu, kwa sababu hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa amesema yeye mwenyewe kwa mujibu wa hadithi ya Abi Qatada ambayo ameitaja Imam Muslim, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameulizwa kunako na kufunga siku ya Jumatatu. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawm ithnaini, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kunako na kufunga siku ya Jumatatu, faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fihi ulidtu wa fihi unzila ilayya, kwamba katika siku hiyo mimi ndio siku nilozaliwa na siku hiyo mimi ndio niloteremshiwa Qur'ani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna riwaya au maelekezo ya kiuhakika ya dini yenye kuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika mwezi wa mfungo sita. Sasa kwa kuwa jamii tuliokuwa nayo yenyewe imeleleka hivyo na jambo liko hivyo, na sisi kwa kadiri ya ule uchache wetu katika mambo, basi tunajaribu kuendelea kuwabainishia Waislamu juu ya yale ambayo yaliyokuwa yamezushwa kuzushiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Miongoni mwa hayo ni masala ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ingawa kuna maelezo ambayo huwa yanatolewa, anasema mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe alipoulizwa kwa nini anafunga siku ya Jumatatu akasema anafunga kwa sababu ndio siku alozaliwa. Sasa mbona nyinyi mnawakataza watu kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama? Sisi hatuwakatazi watu kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kwa maana ya kwamba watu kufanya kama mwenyewe alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ugomvi wetu upo ni katika kaifia, katika namna ya kusherekea hiyo mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa katika hutuba yetu hii ya leo kuna baadhi ya hoja ambazo zinatumiwa na watu katika masala ya kuonyesha kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume sallama, ihtifalu bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallama amrun jaizun, ni jambo lenye kufaa. Bali wengine wakafikia hatua ya kusema bali hili ni jambo ambalo ni jambo la wajibu. Sasa hoja ziko nyingi, na alhamdulillah ahlu sunna wal jamaa kila siku, kila inapotolewa hoja fulani wanaipiga bakora inapotea, ikitokea nyingine inapigwa bakora inaondolewa. Uko zamani kabisa, katika miongoni mwa hoja ambazo zilizokuwa zikitumika ilikuwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hizo ndizo zilikuwa hoja za kale zamani kabisa, kwamba hawa wanapinga kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Allah anaposema, hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi ambao mnaamini mswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uone kama aya hii ni maulidi, wakati kwa mujibu wa aya ilivyokuja Allah tabaraka taala ameelezea kwamba yeye anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na malaika wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi waumini tunaamrishwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukirejea katika tafsiri ya Qur'an, namna ya Allah anapomswalia Mtume sivyo ambavyo malaika wanavyomswalia Mtume, na namna ambavyo malaika wanavyomswalia Mtume sivyo sisi waumini tunavyotakiwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana aya hii iliposhuka, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema faqad alimna salam, kwa hakika sisi tumeshafahamu namna ya kukutolea salamu wewe, fakaifa nusalli alaika, vipi tutakusalia wewe, kwa sababu Allah ametuambia tukusalie. Allah Mtume sallam akawaelekeza wanapokuwa katika swala waseme maneno kadhaa. Katika miongoni mwa hayo ndo haya ambayo ni maarufu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, mpaka mwisho. Na Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala katika sifatu salati nabii akaleta matamko yasiyopungua 10 au yasiyopungua 7 ya namna ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ikaonekana masahaba aya ile tayari walitaka ufafanuzi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam namna gani ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaelekeza namna ya kufanya na si kusherehekea kuzaliwa kwake. Hili likawa limeondoka. Sasa kadri siku zina watu wanajaribu kuleta baadhi ya maelezo mengineyo mengi. Katika tarehe 28 kama sikukosea ya mwezi wa kwanza mwaka 1211 kama nitakuwa sikukosea, lakini katika kudhibiti kwangu ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka 2011, kuna mtu alizungumza baadhi ya hoja za kutetea kufaa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Uthman Maalim. Sasa mtu anaweza akajiuliza swali, mbona ni jambo la 2011, miaka 5 iliyopita, ni vitu ambavyo vimo katika CD, watu wanavisikiliza. Watu wanavisikiliza. Na ieleweke, haya si masala ya ugomvi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa anasema hivi: inna at-tahdhira al-ummati min al-bid'i wal-qa'ilina 'alayha wajibun biittifaqi al-muslimin. Hakika suala la kutahadharisha umma na mambo ya bid'a na wale watu wenye kusimamia katika kuzitetea bid'a, jambo hili ni jambo ambalo liliwafikiana na wana Waislamu wote, kwa maana wanawachuoni wote wa Kiislamu wanaafikiana juu ya suala la kutahadharisha umma na suala la bid'a pamoja na watu wenye kuzitetea bid'a. Kwa hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hakuna magomvi kwamba labda ni kuna chuki binafsi au kuna mambo fulani watu fulani waliyakosa katika masuala ya kidunia. Hapana, haya ni masala ya dini. Na ndiyo maana ikawa dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa imejengeka katika tauhidi pamoja na muharabati albid'i, pamoja na kuipiga vita bid'a, kwa sababu shirki, lianna shirka fasadu aladyan wal bid'a kadhalika, kwa sababu shirki inapelekea kuharibika kwa dini na bid'a vile vile. Ilielezwa hivi, kuna baadhi ya mambo hayakuwepo katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini leo tunayaona sisi yapo. Mbona hatusemi ni bid'a? Haya tumeyajibu sana haya. Na zamani kabisa katika hoja hizo walikuwa wakitaja mfano feni. Nyinyi leo mkitaka kwenda kuhiji mnapanda ndege. Enzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndege haikuwepo. Zamani walikuwa wakitumia sana hivyo, lakini baada ya kuwa tayari lishatandikwa nalo, limeletwa lingine kwamba katika misingi ya dini yetu ya Kiislamu kwamba al-aslu fil ashiya'i al-hil wal ibaha, asili katika vitu ni uhalali. Ukikiona kitu kiko katika mgongo wa ardhi, asili yake kitu hicho ni halali kwa mwanadamu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Allah tabaraka taala yeye ndiye ambaye aliyekuumbieni nyinyi vyote hivyo vilivyomo katika ardhi. Kwa hiyo ndo asili yake. Kwa hiyo yule atakayekuja kuharamisha kitu fa huwa mutalabu bidalil, yeye ndo atakayekuwa anatakiwa atoe dalili ya uharamu wa kitu hicho. Tusikilizane vizuri katika nukta hii. Kwa hiyo kutokana na maelezo hayo, ndio maana Muislamu anapokuwa anakula labda bilinganya, sijui tikiti maji, chungwa, chenza, sijui anapokuwa anakula sijui choroko, hawezi kusema bwana hivi iko haya inatuambia tule au iko hadithi. Kwa nini haulizi hivyo? Kwa sababu asili ya vitu ni halali. Atakayeharamisha ndio mwenye kuomba dalili. Ndio maana sisi tunapotokea kusema bwana nguruwe ni haramu, tunatoa aya yenye kuharamisha ujue uharamu wa nguruwe. Jamani, damu ni haramu, wa aya katika hilo. Na aya hizo pia bado zinahitaji tena ufafanuzi kupitia kwa Mtume swalla sallam, kwa sababu ukisema damu ni haramu, mtu mwingine anaweza akaogopa kula ini, akaogopa kula bandama. Mtume swalla sallam akaja akasema uhillat lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa sisi maiti mbili pamoja na damu mbili. Fa amma almaitatani alhut waljirad, ama maiti mbili ni nzige, ni mzige pamoja na samaki. Wa amma damani falkabdi wattihal, ama damu mbili ambazo tumehalalishiwa sisi ni ini na bandama. Kwa hiyo asili katika vitu ni uhalali. Ama al-aslu fil ibadati tawqifia, ama asili katika ibada ni tawqifia. Jambo la kumwabudu Allah ni jambo ambalo limesimamishwa au limezuiliwa. Yule atakayesema kwamba kitu fulani ni ibada, hii ni ibada, fa huwa mutalabu bidalili. Sasa yeye ndo atakatakiwa alete dalili, kwa sababu ameleta jambo ambalo sio asili. Asili sisi ni kutokufaa kufanya ibada mpaka tuwe na andiko. Ndio maana utakuta sisi Waislamu kwamba mtu akiulizwa, sasa mbona nyinyi katika miezi hii, labda mfano mwezi wa mfungo sita ambao unaegemezwa na kuzaliwa kwa Mtume sallam, mbona hatufungi siku sita katika mwezi huu kama tunavyofunga katika Shawwali? Hatutaki thawabu za saumu? Hapana, hatuna maelekezo hayo. Kule katika mwezi wa Shawwali yamekuja maelekezo Man sama ramadhana thumma atba'ahu sita min shawwal kana kasiyami dahri, atakayekuwa amefunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatilizia siku sita katika mwezi wa Shawwal ni sawa sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Kwa hiyo ndio maana tunafunga kule. Kwa hiyo asili katika ibada ni tawqifia. Sasa baada ya kutandikwa hoja hizi, ndio kuna maelezo ambayo yamekuja sema hii Qur'ani ambayo tunayoisoma hii, Uthman Maalim anasema hivyo, hii Qur'ani ambayo tunayoisoma hii haikuwa na fata wala kasra, ilikuwa tumeandikwa hivi hivi, ilikuwa imewekwa irabu, haikuwekwa irabu hii. Irabu katika masala ya kinaha tunakusudia, kwa maana ikawa labda huyu ni mafuulu bihi amekuwa ni mansub, huyu sijui ni mudhafu ilaihi amekuwa majrur. Haikuwa hivyo, yani ilikuwa imeachwa hivi hivi, haina shakli. Suala la kuweka Qur'ani shakli limefanyika katika ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib alipomwamrisha Abu al-Asad, akamwamrisha jambo hili. Kwanza watu wakishatoa hoja za namna hii ni kuonyesha umaskini wa watu wasiojua misingi ya sunna. Sasa ikiwa Ali ndo ameamrisha jambo hili, kumwamrisha huyu bwana, hivi wewe yani unashindwa kuelewa Mtume sallallahu aliposema alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidina, wewe Ali hujui nafasi yake? Sasa haya ni matatizo. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia shikamanani na mwongozo wangu mimi na sunna zangu mimi na sunna za makhalifa waongofu, unashaka wewe na jambo alilofanya Ali? Au utakuwa ufahamu maana ya taarifu ya bid'a, maana ya bid'a utakuwa ufahamu maana yake. Na ndio maana wanawachuoni wanapoizungumzia hii bid'a ya maulidi wanaielezea kwamba zimepita zile kuruni mufaddala, zile karne zilizokuwa bora, wakina Abubakari, wakina Umar, wakina Ali bin Abi Talib, wakina Muadh bin Jabal na wengineo katika masahaba, wao mpaka wanafariki jambo hili hawalijui. Wakaja wanafunzi wao matabi'in mpaka wanafariki na wao hawalijui jambo hili. Wakaja atba'u tabi'in, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, mpaka wakafariki jambo lao hili hawalijui. Ni jambo lililokuja kuzushwa katika karne ya 5 au ya 6 kwa mujibu wa tarehe zilivyo historia. Sasa jambo hilo, jambo eti la dini lenye malipo makubwa, alafu watu wenye kujua dini wasilijue na wasilifanye, hili ni jambo la hatari. Sasa kutoa hoja za namna hii ni kuonyesha kwamba watu hawafahamu sawa sawa. Alafu pakawa pana maneno ya kuonyesha dharau fulani kwamba mnatakiwa msome kwa sababu sio wewe umechukua fatawa ya shehe fulani, unaona, ukaichukua ukaja kuileta sehemu ukaja kuambia tu hivi. Unaona, kuna mtu mmoja katika kujisomea somea kwake aliona ibara fulani imeandikwa, ile imeandikwa habatu sauda, fi habati sauda shifau likulli dai, katika habati sauda kuna dawa kutokana na kila maradhi. Sasa yeye kwa sababu ni tabia yake ni kuchukua chukua tu na kusoma bila kufuatilia, yeye hakuiona ile kama ni bei, akaona ni nukta mbili, akasoma fi hayat sauda shifau min kulli dai, katika nyoka mweusi kuna tiba kutokana na kila maradhi. Ile bwana alikuwa anaumwa, ikabidi amtafute nyoka amchemshe amle, akafa. Kisa hiki kimetokea wapi? Wapi? Yaani mtu ni kutaka tu kuongea, kutaka kufurahisha watu basi. Tatizo hili. Wapi kisa hiki kimetokea? Nchi gani? Mkoa gani? Kama ni kwetu sisi wapi? Mtu asome sehemu ameshindwa kuelewa vizuri, alafu ndio inaonekana hapa ilikuwa sehemu ya he ya b, kaika nukta mbili imekuwa ni ye, ishakuwa maana yake ni nyoka. Haya ni matatizo. Na ahlul bid'ah, madhara makubwa yanayowapoteza wao kuelekea katika bid'a ni itibai hawa, ni kufuata tu matamanio ya nafsi basi. Na ndio maana Allah tabaraka taala katika surati al-Qasas, katika aya za mwisho kabisa, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam awatangazie umma wake, fa in lam yastajibu laka, endapo hawatokuitikia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakawa hawako tayari kuchukua maamrisho yako na hawako tayari kujiepusha na makatazo yako, fa'lam, wafahamu annama yattabi'una ahwa'ahum, Wao watakuwa wanafuata matamanio yao. Faman adallu mimman taba hawahu bighairi hudan min Allah, ni nani mpotevu zaidi kuliko yule ambaye mwenye kufuata matamanio yake akaacha muongozo kutoka kwa Allah tabaraka taala. Al-istifhamu tufidu al-inkari, kwamba kwa maana hakuna mtu aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake akaacha muongozo kutoka kwa Mola wake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'du. Ndugu zangu, sisi katika sababu za kupelekea kuwatahadharisha watu na hii bid'a ya maulidi kuna mambo mengi. Katika miongoni mwa mambo hayo, katika maulidi zinapatikana itikadi ambazo ni za kimakosa, Na tukitoa maelezo kama haya, mtu anaweza akauliza, sasa je, vikiondolewa vile vitu vya kimakosa itakuwaje? Kama vile kwa katika miongoni mwa hoja zao wanazozungumza, wanasema katika maulidi kuna kusoma Qur'ani, kuna kutoa mawaidha, kuna kutaja sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mambo haya ni bid'a? Sisi hoja ya msingi ni watu kukusanyika kwa ajili ya kuyafanya mambo haya yakanasibishwa na kwamba ni siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yakawa yanafanyika mwaka kwa mwaka katika mfumo huu tunaoona. Na katika dini yetu sisi hakuna suala la uzuri, kwamba mtu akikiona kitu kizuri kwamba basi tayari kwake ndio kitakuwa kinafaa, hakiko hivyo. Au katika miongoni mwa hoja ambazo zinazungumza, hata akili inakubali juu ya kufaa kwa maulidi, hata akili. Kwa sababu kwenye maulidi kuna kusoma Qur'ani, kuna kutolea na mawaidha, akili inakubali. Hapana, akili yako labda ndio imekubali. Na pia akili si kipimo katika dini. Ukitaka kujua akili si kipimo katika dini, nitatoa mifano miwili. Mfano wa kwanza, katika imani yetu sisi Waislamu, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkojo ni najisi, na ukiipata nguo yako uruhusiwi kuswalia nayo, na ukiswalia nayo swala haisihi. Ila pamoja na kwamba ni najisi, lakini ukitokwa na mkojo wewe unatakiwa uende ukanawe na uchukue udhu. Kuna kitu kinaitwa manii, hii sio najisi, na ikikupata kwenye nguo yako unaswali nayo, lakini ikikutoka lazima ukaoge. Sasa lau kama dini ingekuwa inaendana kiakili, basi ingefaa zaidi mtu akitoka na mkojo akaoge, kwa sababu ndo najisi. Na hii mtu akitoka na manii ndo aenda akachukua udhu, lakini dini haiendi kiakili, dini inaenda kimaandiko. Alkadhalika wakina Abu Jahali walikuwa wamepatia zaidi kwa kukataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Isra wal Miraji, kwa sababu alitumia akili. Kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis ni safari ya mwezi mzima. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda katika sehemu ya usiku, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa, ni katika sehemu ya usiku ameenda na kurudi. Anawaelezea sababu ya Makuraishi kukataa ni akili. Akili yao inakataa, haiwezekani mtu akatoka Maka mpaka Baitul Maqdis kwa siku moja na kurudi tena katika sehemu ya usiku. Wakina Abu Jahal wakakataa, wakina Abu Bakar Siddiq mpaka wakaita Siddiq hadhihi al-umma, kwamba ni kwa sababu wao walikubali. Kwa hiyo maana yake Abu Jahal atakuwa yuko katika usahihi kwa sababu alitumia akili. Haiko hivyo. Tilka idhan qismatun dhiza. Huu ni mgao ambao sio wa kiuadilifu kiukweli. Si mgao wa kiuadilifu. Kwa hiyo watu wasitumie nafasi ya akili katika dini, kwamba eti kukawa kuna nususi, wewe unataka akili yako itangulie nususi. Jambo hili halipo. Na maelezo mengi katika dini yenye kuonyesha kwamba akili inatakiwa ifate nususi. Masala ya masala al-khuffaini, kupangusa katika hofu mbili, kwamba badala ya kupangusa chini mtu anatakiwa apanguse juu, ingawa chini ndio kuna kukanyaga uchafu. Kwa sababu gani? Sheria haiangalii akili ya mtu, inaangalia namna maelekezo ya kisheria yanavyoelekeza.
Sasa katika maulidi kuna mambo ambayo yanakwenda kinyume na akida, na mambo haya kwamba mtu anaweza akauliza, je, yakiondolewa haya ya Safa itakuwaje? Bado itabaki kuwa haifai. Kama vile mfano hoja ambazo zinazozungumzwa, mfano watu wakitahadharishwa na jamaa tutablighi. Sasa je, ikionekana sasa watu wanasoma, wanafanya dawa kielimu, lakini tayari wameshajengeka katika mfumo wa kundi. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametahadharisha masala ya makundi katika umma huu na mengineyo katika mambo ya ajabu ajabu waliokuwa nayo. Sasa katika maulidi watu wanaitakidi labda iwe tatizo ni kutokujua wanachokisoma, na mimi siamini kama wote hawajui. Katika maulidi kuna moja za itikadi za kuitakidi kwamba wanaamini kwamba eti katika ile siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizaliwa, Asia yule mkewe Firauni yule radhiallahu anha pamoja na mamake Maryam, mamake Isa ambaye ni Maryam, eti wao walihudhuria katika yale mazazi katika siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anazaliwa, wakiashiria ya kuonyesha wao ndo walikuwa wakunga. Wahadharat fi yawmi maulidihi Asia wa Maria Qibtiyya, na wakahudhuria katika ile siku ya kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam Asia pamoja na Maria Qibtiyya. Walihudhuria kivipi? Kwa sababu hili jambo la akida hili, mtu aliyekufa miaka na mikaka aje kuhudhuria, aje kuwa mkunga wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anazaliwa, amehudhuria kivipi? Linahitaji nususi, linahitaji aya au hadithi, sio kitabu cha tarehe tu mtu aeleze amehudhuria kivipi. Sasa na mengi ambayo la tuda wala tuhsa, na mengi yasiyofaa ambayo hayahesabiki wala hayadhibitiwi. Kwa hiyo inapotokea watu wanapokuwa wanazikemea bid'a, mfano wake kama hii maulidi, watu wasije wakafikiria jamani, jambo lenyewe mbona kama dogo, kwa nini mpaka eti yani Waislamu siku ya Ijumaa kuna mambo ya kukumbushwa, waje kwa hili na nini hili, mbona kila mwaka likifika lazima leo ila watu hawajaelewa. Hili ni jambo kubwa, kwa sababu ni jambo ambalo ndani yake linagusa itikadi, sio dogo. Ndio maana utakuta baadhi ya wanawachuoni wanataja masaili ya kifiki, masala ya kifiki ndani ya vitabu vya masala ya fiqh ndani ya vitabu vya aqida. Baadhi ya wanawachuoni unaweza ukasoma baadhi ya vitabu vya aqida ukakuta wanazungumzia masala ya nini, masala ya nani, ya kufunga sala, alqabdu al-yumna ala al-yusra, kufuweka mkono wa kulia juu mkono wa kushoto, masala ya kifiki, lakini ametajwa katika vitabu vya aqida. Kwa sababu gani? Yako baadhi ya makundi kwa zile akida zao potofu wamekataa jambo hili. Yako baadhi ya makundi masala ya masuala al-khuffaini, kupangusa katika hofu mbili, yanatajwa mpaka katika vitabu vya aqida, kwa sababu yako baadhi ya makundi wanakataa hadithi za kupangusa katika hofu mbili. Lakini kwa masikitiko makubwa kwamba wao wanapokataa jambo hilo la masuala la khuffaini, wao wanapochukua udhu wanapangusa miguu badala ya kuosha. Mashia wao wakichukua udhu wakifika kwenye miguu wao wanapangusa, hawaoshi, kwa sababu wanasema Allah mwenyewe amesema bwana, idha kumtum ila sala, mkisimama kwa ajili ya kutaka kusali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiqi, na mikono yenu mpaka kwenye fundo, wamsahu biruusikum, na mpanguse vichwa vyenu, wa arjulikum, weka lam kasra, wa arjulikum, na vile vile mpanguse miguu yenu. Ukiweka lam kasra ni kupangusa miguu, na ni kiraa ambayo imethibiti. Lakini kiraa tunayoisoma sisi ukiangalia kwenye misahafu yetu lamu inakuwa na fatha, wa arjulakum ina maana miguu imefanya atfu katika nini? Katika mikono. Kwa maana Allah kana kwamba Allah anakusudia osheni nyuso zenu na mikono yenu na mpanguse vichwa vyenu na muoshe miguu yenu. Na hizi kiraa zote mbili zimethibiti, na ahlu sunna ndivyo tunavyoishi hivyo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo mufassiri wa Qur'an amefanya hivyo. Alipokuwa anachukua udhu kama hajavaa hofu, alikuwa anaosha miguu yake, na akivaa hofu anapangusa miguu yake. Ndio maana kiraa zote mbili za kupangusa na za kuosha zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini wao wanapinga suala la kupangusa katika masuala ya khufaini, lakini wakiwa wanachukua udhu wanapangusa miguu badala ya kuosha. Hawa ni katika miongoni pia mwa watu shari Katika miongoni mwa watu shari katika watu wa bid'a katika zama zetu za leo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunapokuwa tunatahadharisha bid'a na kuzikariri mara kwa mara, kwa sababu bid'a ndizo zimeleta uharibifu mkubwa katika dini. Kwa hiyo tutaendelea hizi bid'a kuzizungumza na kuwatahadharisha watu na bid'a, na kuna baadhi ya wakati ikifikia kuwataja baadhi ya watu wa bid'a pia tutawataja. Nipenda mimi kumalizia hotuba yangu mimi kwa kuwahusia watu wasiangalie watu wingi uliomo kwa watu fulani kutokana na jambo lao walioshikamana nalo, wasiliangalie hilo, litawapoteza. Kwa sababu Qur'ani kila sehemu ilipotaja wingi haikutaja kwa uzuri. Katika baadhi ya maeneo Allah anasema wa qalilun min ibadi yashkur, na ni wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrik, hawaamini wengi wao kumwamini Allah isipokuwa imani zao wamezichanganya na shirki. In tutiyu akthara man fil ardi la yudhilluka an sabilillah, kama utawatii wengi waliokuwa katika ardhi watakupoteza katika njia ya Allah tabaraka taala. Kwa nini natoa nasaha hizi katika kumalizia khutba? Kwa sababu watu wengi wanapokuwa wanatahadharishwa na mambo ya sufaha katika dini, wao kipimo chao cha kwanza ni kuangalia wingi. Uislamu kumbe haupimi hivyo mambo, haupimi hivyo. Uislamu unaangalia haki. Kwa hiyo mimi nawatahadharisha watu wasiendelee kuwa ni wagumu katika kuikubali haki kwa kuangalia tu labda kwa sababu watu walioshikamana na jambo fulani ambalo ni la batili wao ni wengi, wasiwe hivyo. Na pia watu wasione kwamba eti kwa sababu sisi mbona wazee wetu waliokuwa wamepita walikuwa wanafanya mambo haya, itakuwaje hawa vijana waliokuja juzi juzi tu ndio wayajue mambo haya hayafai? Pia watu wasiishi katika mtazamo wa namna hiyo. Mtazamo huo pia Allah tabaraka taala ameukataza katika Qur'ani. Makuraishi katika moja ya sababu za kumkataa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitumia hoja hii, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, na wanapoambiwa fateni kile alichokiteremsha Allah, qalu, wao wanasema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, hapana, sisi tutaendelea kufata vile tulivyokuta navyo baba zetu. Allah anawajibu anasema awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hivyo wafahamu kwamba baba zao walikuwa hawana ufahamu katika kufahamu dini, wala yahtadun, na wala walikuwa hawana mwongozo, hawafahamu hilo. Kwa hiyo watu wasiishi kwa kusema bwana, hii maulidi ni ya miaka na miaka, tumewakuta nayo babu zetu na baba zetu, mtoto hamwezi kutubadilisha nyinyi kwa sasa hivi. Kweli sisi hatuwezi kukubadilisheni, sisi tunakuelekezeni. Wama tawfiki illa billah, hakuna atakayeweza kukufikisheni nyinyi kuifuata haki isipokuwa Allah. Sisi hatuna uwezo wa kukubadilisheni nyinyi, ila sisi tunakuonyesheni hoja na dalili juu ya kutokufaa juu ya mambo hayo. Taufiki ya kukuwafikisheni nyinyi kuifuata hii haki iko katika mkono ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunamuomba Allah tabaraka taala kwa majina yake mazuri na kwa sifa zake zilizotukuka atujalie katika miongoni mwa wale wenye kusikiliza maneno yaliyokuwa mazuri na kuyafata, na Allah tabaraka taala atuonyeshe haki tuifate na atuonyeshe batili tuiepuke. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum.